Anaweza kuponya.
Inafika mahali unajua ile hii maneno pia nayo ni ngumu pia kutoka huko nje kwenda kueleza. Kwanza unajua ile kanisa ile ushirika unaenda kuenda kuface mtu umwambie uko na shida kidogo ni challenge.
Ni challenge.
Ni challenge ya.
Okay.
So pia ingewezekana mnisaidie kupatana na huyo mzee. Tuongee na yeye ama muongeleshe mwambie anihurumie tu nirudi na nirudi.
Na si ndo nakwambia hata ungempigia simu ama upigie huyo bibi yake umwambie venye mambo inaendelea, apigie mume wake simu akuja akusaidie.
Nilijaribu kuongea na Mama Esther, jaribu ya at least ya jaribu kucommunicate na wao. Juu mimi nayo kuongea nayo siwezi juu ya aibu.
Kwani sasa mlikuwa mnaongea muende, ukienda kwake hakuwa na aibu.
Unaona?
Sasa ndio nasikia aibu.
Sasa Mama Esther nikiwa hivi hata wewe.
Utaenda ukiwa hivyo. Hata mimi siwezi ongea nao kwa sababu si mimi nilikuwa naenda huko. Sasa nitaongea nao niwaambie aje?
Wambui si umuongeleshe at least. Sasa Wambui nilikuwa nasema yenyewe penye tumefikia saa hii niko na shida. Juu nimejaribu maombi, nimejaribu kufanya tabiko, imeshindikana. Nilikuwa naomba ungekuwa na uwezo unisaidie na yule daktari wako tuone kama anaweza nisaidia tafadhali.
Sasa we pasta mkubwa sasa umeanza kufikiria mambo ya madaktari. Wewe unajua huyo daktari?
Mimi simjui. Labda yeye ni anajua mahali. Aliniambia ni yeye anamjua, mimi simjui. Nikamwambia mahali anajua wako tunaweza enda.
Najua shida ikitokea na ishatokea. Sasa hii nakusihi tu unisaidie juu sasa unaona Mama Esther anasema ataenda niachie watoto. Unaona ile shida niko nayo pia ni ngumu. So nakuomba tu nisaidie tu.
So unataka daktari ama ulikuwa unataka nikutafutie ule mwanaume? Sasa which is which? 'Cause sielewi pia.
Ingeweza patikana daktari at least huyo anaweza tuokolea. Anaweza nisaidia at least juu pia hata mimi sifurahii nikiwa hivi. Na juu makosa ishatokea. Unaona Mama Esther anasema sasa penye imefika.
Madam, unataka kusema unataka kuacha bwana yako juu ya hii situation?
Eh. Kwa hiyo nilimwambia na nilikuwa namwambia na asikie. Sasa akiwa hivi nataki asaidike tutafanya aje? Na mimi siwezi kaa na mtu amekaa hivi.
Si ni bwana yako? Si mlifanya harusi na mkasema for better for worse?
Eh, tulifanya lakini tulifanya, si ndio? Lakini mambo aliniletea imemkalisha hivi. Haendi job. Hafanyi nini? Mimi siko job na tuko na watoto na uko na watoto wako shule. Sasa nitatoa pesa wapi? Nitawasomesha na nini na watakula nini?
Wambui, sasa unasikia.
Hata nikienda siwezi enda na wao. Siwezi pelekea mamangu.
Yeah.
Mamangu ni mzee. Sasa nikipelekea sasa tutasaidika na nini?
So ndio mimi Wambui nakuomba tu nisaidie.
Bibi yako amekwambia hizi maneno uache, ukuacha. Ukapewa warning bado, ukaenda ukalala na mwingine.
Wambui ni temptation. Unajua hii maisha
Temptation, uko na bibi hapa, kwani utosheki na bibi yako? Bibi yako si ndio huyu hapa?
ako hapo lakini
Na si eti ni bibi wa pili unataka kuleta, si bibi wa pili, uko na bibi. Ama ashaikwambia anataka bibi wa pili ukamkataza?
Hakuna wacha niambia. Hata kama alinijaa niambia naweza mwambia ni sawa badala ya kuingia hivi na hivi na hivi.
Baada ya kushinda akienda kila mahali.
Eh, ilete hii shida. Ningemwambia ni sawa, lakini hakuniambia. Hakuniambia nataka bibi mwingine. Sasa anataka bibi mwingine, hata sisi amesha tusaidia wenye anatasosa.
So hata akileta bibi mwingine hata isi eti atajiweza sana.
Hataki wewe. Hata ni shida ingine atajiwekelea. Hapa ndio ataninyonga. Wacha hivyo ataenda kwenyewe anafungwa.
So ni kufungwa umefungwa. Unajua ni kufungwa umefungwa. Iko na uchungu.
Sometimes unaenda kulala ulale.
Acha tu niulize juu sasa si heri tu niulize nijue shida ni gani.
Hata wewe muulize, hata mimi aniambiangi. Namuuliza shida ni nini, ananyamaza.
Sasa lakini wewe ukiwa mwanamke una already ushajua.
Na nimeshajua
Kuna watu mumeambia kuhusu hii jambo ama watu wa familia ama mtu yeyote?
bado. Sasa nilishinda nitaambia wapi kuambia mama ni aibu.
Ni aibu.
Sasa nitaanzia wapi kuambia wazazi?
Wambui ni aibu, hii ni aibu juu sasa utaenda sisi wenyewe tu ndio ninakuomba kama dadangu unisaidie tu juu sasa nasikia bibi na yeye ndio huyo anataka kutoroka.
Kabla sisi tutengeneze sisi ni tukiwa hivi tumalize. Tusaidie.
Niachie watoto, watoto wako shule, mimi mwenyewe siwezi toka niende mahali. So nakusihi tu unisaidie tu ile, na wewe ukinisaidia nitabaki kwa boma yangu.
Unajua hii ni onyo ulipewa. Ulipewa onyo. Bwanako alipewa onyo akaambiwa, in case uende ulale na najua vizuri Ulitoka kulala na Jennifer ukaenda ukalala na mwingine, ndio maana ilikuwa penia hivi. Juu kama angeenda kulala na mwanamke mwingine angekuwa sawa. Huo mwanaume alikupea akakwambia, na saa hii ukitoka hapa ujaribu ende kulala na mwanamke mwingine, utakuja kujua, utanitafuta. See, that's what he told you.
Aliniambia.
You did exactly as you were told. Ukaenda ukalala na mwanamke mwingine. Mi sijui kama ni kasoro uko nayo, ni shida gani uko nayo, mi sielewi. Ama uko na shida yoyote, disorder ya wanawake?
Ni ile kusema tu ukweli ni ile unajua mwanaume pia inafika mahali. Mmekaa na mtu miaka 10. Mko na watoto. Unaingia sometimes kwa bomu unapata ni kuchafu, kuna mahali unaenda huko unapata.
So unataka kusema bibi yako ndo ako na shida?
Sawa. Mimi kusema ukweli nilijaribu kumwongelesha.
Kwa nini mimi sikukuacha niende kwa mzee mwanamke mwingine? Kwa nini mimi nimeenda nikalala na mwanamke mwingine? Na mimi ni mwanamke, kwa nini sikuenda? Wewe uende kwa wanawake.
Basi tulijaribu, nikajaribu kuona habadiliki. Unaona?
Nani abadiliki?
Mimi habadiliki.
Okay, shida ya bibi yako ni gani?
Ni gani?
Kama ndio ilikufanya utoroke uende ni gani hiyo?
Ndio
Gani?
Sababu mimi siendangi nje, silalangi nje. Wenye unaniambia nafanyanga kama bibi ya pasta, mimi nasikianga vizuri. Mimi shida yangu iko hapo. Sijai kutusi.
Unajua pia unafika mahali umezoeana na mtu.
So umezoea bibi yako to a point where unaona hana radha tena, afai.
Ni kama ilifika mahali ni
Hiyo radha ndio imeleta hiyo shida basi.
Sasa na juu shida imetokea na sitaki aende.
Mimi sina shida. Sina, mimi nakaanga kwa nyumba, siendangi nje. Mimi kuko na mahali wananiuma.
Hapana. Lakini sasa hapo wewe nisaidie.
Hiyo ndio nilikuwa nataka.
Nisaidie tu nitafutie daktari akuje aniponye.
Tunataka utusaidie.
Murenda ndimuteithie.
Tusaidie. Tusaidie
Na mnataka kusaidiwa juu hata maombi mmeomba Mnataka daktari.
haifanyi. Kusema tu kweli. Anisaidie.
Na hata si ule mwanaume mwenye alikufanyia hivi, ni daktari unataka.
Naam.
Ama ututafutie mtu anaweza omba, mwanaume anaweza omba hii kitu itoke basi.
Kwani ndio nilikuwa nauliza, kwani nyinyi muamini Mungu anaweza mponyesha hizi vitu? Hii maneno ya kufungwa.
Kwamba tumeomba lakini maybe sijui ni vile sisi kidogo kwa upande yangu ni kama nimetenda dhambi sana.
Lakini kama Sasa unaona umetenda dhambi sana hadi Mungu hawezi sikia maombi yako.
Naam. Acha nikubali nimetenda dhambi.
Anaweza sikia.
Hakuna kitu Mungu hawezi sikia.
Anaweza sikia.
Hakuna maombi Mungu hawezi sikia. Hata uko na unatenda dhambi aje.
Lakini sasa nimeomba Wambui, hii inaelekea wiki ya 3 nikiwa hivi. Sasa si unaona hiyo ni shida.
Choo unaenda tu sawa sawa?
Yeah, unaenda sawa sawa lakini huko kwingine hakuna. Hakuna kabisa.
He. Hii ni ngumu kuelewa.
Hata mimi Kutoka nizaliwe sijaiona ugonjwa kama huu.
Ni ngumu kuelewa.
Nilionea huku kwangu.
Tena shida ingine sasa mnasikia mama Esther anataka kwenda. Ndio alikuwa ameniambia ikifika weekend anaenda, anaondoka
Alikwambia anataka kwenda weekend nyumbani.
Ndio ikifika Arudi kwao. Sasa unaona mzigo itakuwa mingi kwangu.
Mzigo itakuwa mingi, lakini wewe ile wakati ulikuwa unakaa hivi unaona bibi yangu afai, acha niende huko nje kwa washirika, ulikuwa sawa. Hatukusomei, sikusomei juu sisi ni binadamu.
Naam.
Na human is to error. Lakini kama umepatwa mara ya kwanza, bibi yako si ashai kupata. Kwanza juu ya mwanamke ashai kupata, yeye mwenyewe ndo amesema. Na ni mshirika. Then sisi tukakuja tukakupata kwa mshirika. Si unaona hata wewe ni shida tu unajiletea.
Lakini hiyo ilikuwa ya hiyo wakati wa Wambui. Saa hii tuko na hii shida hapa. Naomba tu tuirekebishe nasi. Sitakuwa na nikipona sitarudi hivyo.
Hata ukipona si utarudia tena.
Ni kweli, ukipona si bado utaona si nikienda nifanyiwe tu hivi nitarudi kwa kutafuta.
Hata ukipona utaenda tena.
Ya, sitarudi. Sitawahi jaribu. Juu sasa Wambui unaona bibi aende, niachie watoto, niko hivi, siwezi enda mahali. Itakuwa ngumu.
Utalea tu hivyo hivyo.
Ni wako utalea. Yesu enda na. Ukikuwa na masika yako ndio wale.
Ambayo anisaidie.
Na sasa watoto kwa nyumba wakikuona hivi wanauliza ni nini imeendelea, unasema nini?
Mimi hata mostly naamkanga saa 7 ama saa 8 ya mchana kama hawako.
Kama wameenda shule.
Kama washaenda shule.
Wakili Toka shule masaa ya saa 10 narudi kwa kulala juu sasa huwezi kaa hivi.
Ni tabia gani? Huwezi kaa na watoto wako hapa muongee, ukiwaona unajifisha. Akiwaona anajifisha.
Ndivyo wanafanyanga.
Hiyo ni tabia gani?
Na kwanza ni ploti, lazima uende choo, kumaanisha unaenda wakati watu hawayuko nje.
Watu hawayuko.
Baba watoto wananiuliza kwani mama hapa kwani ni mgonjwa? Mimi nawaambia yeye asikii vizuri. Sasa naweza waambia aje? Nawaambia asikii vizuri.
So sababu tusaidie nipone nirudi kwa hali yangu ya kawaida, lakini nikipona
Ndio imefurafura huku ama ni nini? Hey, jamani uko na shida baba, uko na shida.
Shida kubwa. Ndio nakuomba unisaidie.
Mimi daktari wangu, kama ni daktari unataka, mimi kitu cha kwanza nimeuliza maombi imeshindikana, ukasema imeshindikana.
Kabisa.
Nikakwambia si eti Mungu asikiangi maombi, anasikianga. Ni vile tu hauna imani. Ukaona hiyo itoshi, unataka daktari. Nikakuuliza ni daktari ama ni huyu mwanaume mwenye alikufunga?
Ule unajua ule mwanaume siwezi mface juu ya ile aibu. Unaona? Kutoka nitoke huko hata
Hata yeye hajui ni mgani alimfunga.
Anamchambua juu alimpata vibaya, alimpiga vita, alipigwa vita. Alipigwa vita ikai. Kwa hivyo na hawezi kuambia.
Singesema Wambui juu sasa ningesema ingekuwa mambo huku.
Hakuniambia.
Lazima ningeficha juu Mama Esther na yeye kitu kidogo tu ndio huyo ame.
Unajua bibi yako ni mpole sana. Unajua kama ni bibi wengine wangekuwa ameruka tu huku up and down. Unaona venye bibi yako ni mpole, ametulia hadi amenitafuta mimi, amechukua namba yangu akaitafuta. Akanipigia akaniambia kwangu siku nzuri, bwana yangu asikii vizuri, kuja unisaidie. Wewe hata huko unajua tunakuja.
Sikuwa najua.
Alafu unamwambia afichilie mambo. Kama angekuwa bibi mbaya, unaona the first time alikupata ukicheat na mwanamke mwingine, angeenda hiyo wakati.
Ningeenda hiyo siku.
But kwanza tu mnisaidie kwanza yake tutaona vile itakuwa nikipona. Na ninakuhakikishia nikipona sitairudia hiyo tabia tena.
Ni bibi yako, si mimi unaambia, unafaa uambie bibi yako juu ni bibi yako mwenye mnakaa naye kwa nyumba. Mimi ukiniambia utarudia, mimi unajua mimi niko kazi.
Najua at least najua makosa yake ni ukimwambia kitu kidogo mna lazima atakasirika. So unapata vitu zingine hata nikinyamazia na nyamazia ndio asilete asipandishe ile hasira.
Na umesema yeye ndo ati alikufanya ukatoka unakuwa na hizo mambo za kwenda kulala na washirika. Na si kulala peke yake, anakon washirika pesa. Unawezaje ambia mshirika kutumia nga sijui pesa ya mafuta, sijui unamwambia sijui kutumia pesa ya kwenda kwa mlima kukuombea. Si amekuwa akikuja na vitu huku?
Alikuwa anakuja na vitu.
Vitu alikuwa anakuambia ni kununua. Mandizi ananunua, miwa ananunua, mayai ananunua.
Nadhani pia ni kununua sababu ziko kwa duka na ziko kwa njia.
So yeye alikuwa anakuja nazo anakuambia umenunua.
Amenunua. Mimi nikajua tu amenunua.
Alikuwa anatoa kwa washirika.
Alikuwa anatoa ikiwa fungu la 10.
Fungu la 10, na si vibaya kutoa fungu la 10, lakini sasa kama imefikia tu a point ya mwanamke amewekewa kazi na bwana yake, kazi yote anamaliza na nani? Na bwana yako hapo.
Lakini hiyo penye mimi naweza sema kama mimi ni mimi mtu wa kanisa pastor, maombi ya kuingia kwa wenyewe hiyo inataka iishi Afadhali kama ni kuombea watu, endeni mkutane Muombee wasirika, mkimalizana kila mtu kwao.
kwa nyumba za wenyewe. kwa kanisa.
Lakini nyumba ya wenyewe hiyo inaleta mambo mabaya.
Nikipona Mama Esther sitafanya hivyo tena.
Hiyo mambo ni mbaya. Kusikia umeenda kuombea mtu kwake, hiyo tutakosana.
Najua walikuwa wananipigia.
Sikatai uombe
Si wewe kuna wakati nilikuja nikakwambia
ama wakuje huku kwangu waombee na waende.
Ushirika
Juu huku niko kwako.
Pia uende kwa kila mtu, kwa kanisa ama kwangu.
Si walisema kwa ushirika tuki
Okay, ushirika si hata basi fanyikie kwa kanisa.
Ushirika inakuanga kwa kanisa. Maombi inakuanga kwa mtu.
Sasa ukidanganya, unadanganya usiku ati umeenda kwa mlima, bibi yako anajua usiku ulikuwa unaenda wapi? Usiku anatoka anaenda kwa washirika.
Alikuwa anasema ameenda sijui kambi sijui nini kuomba huko.
Hivyo ndio alikuwa anakuambia.
Mimi nikaza kwa sababu ni pastor, mimi hana mambo mabaya.
Unakubali tu.
Ni matokeo ndio iliniamulia penye nilikuwa nafanya.
Pastor Mark, hii yako ni ngumu, hii yako ni kali sana.
Ngumu lakini nisaidieni. Juu pia hata mimi kwangu naumia. Mambo yangu haifanyiki kitu, hakuna kitu inaendelea. Juu huwezi toka huko uende kazi. Kama ni kwa nyumba huko tu, huko tu, huko tu, yani hakuna chenye unafanya. So bibi yangu na yeye ndio huyo sasa imefika anaenda.
Anataka kuenda, anasema anataka kuenda.
Anataka kuenda.
Naona kwamba mtafutie mtu naweza mfanya apone.
Nipone nirudi kwa hali ya kawaida.
Sasa akipona arudi kwa kazi yake, mimi sikatai. Lakini akirudi tena,
Afungwe akitaka kufungwa afungwe.
Hiyo ni sababu yake.
Nayo sitarudia. Sitarudia Mama Esther.
Manya wa musa wakati uliaga mtu. Isha maneno.
Sitarudia Mama Esther.
Siwezi ongea.
Sitarudia nikipona juu nimesoma nini ile mashida niko nayo, hii ugonjwa niko nayo ni yangu mwenyewe ya kujiletea. Sitarudia.
Hiyo ni kupenda kwako. Huyo huwezi kusema
Nikipona sitarudia. So mnisaidie ni tafadhali.
Mimi sawa, itabidi basi nimetafuta daktari kwenye yako na apatikanangi hivyo venye unaona, unaelewa? Apatikanangi ovyo ovyo. So itabidi nimemtafuta, nimempigia, nimwambie ni urgent ndo akubali kukuja. Unaelewa?
Naam.
Na si mimi nitamlipa, ninyi mtamlipa.
Yeye atamlipa. Ako na pesa.
Wewe ndo utamlipa, sio mimi.
Naambia.
Sijakuwa nikienda kazi.
Sasa unataka usaidiwe aje shwari?
Utafanya nini? Hatuna kitu tunaweza uza.
Nisaidie mama Esther.
Wewe enda umuite, nitauza kitu moja. Bora apone, tutanunua baadaye.
Mama Esther atashughulika.
Yaani uko na bibi tu mzuri. Na wewe tu mambo yako tu ni mambo ya hapa na pale, hapa na pale.
Sasa wewe kwanza nisaidie, hiyo ingine tutaona namna gani.
Acha tuone kama atapatikana. Juu sasa mimi nitasema nini mimi kama Wambui? Tuone kama atachukua simu.
Atachukua, mpigie.
Ni ngumu sana hii maneno yako. Very hard.
Sitawairudia. Mkinisaidia sitawairudia.
Hata si mimi, unafaa uambie bibi yako. Mimi sasa
Nisaidie tu.
Hata ikiwa ni maombi ya kila nyumba, ukienda tutakuwa tukienda na wewe. Naombea nikiwa hapo.
Ni kama ako kazi juu achukui simu. Ukiona achukui simu kumaanisha ako kazi. Sasa itabidi hadi kesho.
Wezi mjaribu tena.
Si umeona achukui simu? Lazima umtafute kama ako afanyi saizi ako kazini. Lakini mimi acha ninafanya hivi juu ya bibi yako, si juu yako. Sawa? Itabidi nimemtafuta na ninamtafuta kwa ajili ya nani? Yako.
Akikuja kesho atatupata. Sisi tuko hapa, hatuna mahali anaendanga, anaweza enda wapi akiwa hivi. Mimi nashindanga hapa. Utatupata tu huko.
Sawa sawa, Pastor Mark.
Nashukuru. Nashukuru sana. Ukinisaidia na nitashukuru sana. Juu sitaki bibi aende aniachie watoto, niko mgonjwa, nimeumia.
Ama tupigie ule mwenye alikufanyia hivyo simu. Acha nimpigie tuone kama pia yeye atakubali akuje muongee na yeye. Ama hutaki kuongea na yeye?
Akikuja akitupata hapa tukiwa wengi naweza ongea na yeye. Lakini personally kuongea na yeye ni ngumu.
Acha tupigie bwana ya Jennifer tusikie kama atakubali kukuja ama atapatikana. Hachukui simu. Sasa sijui.
Hataki kuchukua.
Sasa sijui tutasaidikaje, but mi nitajaribu vyovyote vile nitaweza.
Sasa na wakikataa utasaidika aje?
Sasa sijui madam.
Hawezi kataa. Juu
Wewe unajua hawezi kataa. Wewe hujui venye wamefikiria kwa kichwa yao.
hawezi kataa Mama Esther.
Yaani wewe unasema hawezi kataa.
Mama Esther, Mama Esther, niko mgonjwa, unaona ile shida niko nayo. Nielewe, nisaidike.
Nikisapona ni hivyo. Nakuhakikishia kama Wambui ako hapa sitawahi toka nje tena. Hata hiyo maombi tutaachana nayo. Kama ni huduma, kama mtu anataka huduma atakuwa anafanyiwa hapa kwa boma ama kanisani. Naam. So saa hii at least kwanza unisaidie hii shida niko nayo iishe. Nikipona ndio at least nibadilike na nikuwe kiumbe kipya.
Simu waseme wanakuja.
Na tutafanya nini?
Hiyo maneno ya kwenda kwa washirika nitaacha. Pia nitajaribu sana kuingia kiimani sana ndio niache hii maneno mbili tatu ya kunisumbua.
Sijui hiyo kanisa mimi kama nitaenda tena, mimi nitakaa kwa nikaa kwa nini?
Utaki kwenda kanisa madam?
Hapana, hiyo aibu. Hapana, sitaki kwenda kujianika hapo mbele. Mimi nikae kwa nyumba. Nitakuwa nikiombea tu kwa nyumba, akienda enda niombe. Sasa nikienda hapo nikae hapo mbele, basi hapo mbele. Washirika wananiona, wenye wanasikia mgonjwa, wenye walikuwa nafanya. Sasa ni aibu ni kwa nani? Aibu ni kama kwangu, sio kwake. Wanaume wasikiangi aibu.
Wanaume
wanasikiangi aibu, wanawake ndio wanasikianga aibu. Aro matiguaga thoni ona hanini. Na magĩka atĩ no atumia nĩmaiguaga thoni.
Lakini wanaume wasikiangi aibu.
Hawasikiangi.
Hata afanye nini, hata afanye nini ama afanyiwe nini bado wako pale pale.
Lakini mimi nikipona sitairudia.
Sasa umeona amekaa hivi. Sikuwa namnyima. Si ndio? Na nilikuwa naenda kwa watu wengine. Sasa amekaa hivi. Sasa hivi ni kwangu. Huyo mwanamke ndiye alikuwa anamnyima. Na sio
hivyo ndivyo watu watasema.
Aibu sio kwake, ni kwangu. Mimi sikuwa nafanya hivyo. Niambie.
Wewe nisaidie kwanza. Kwanza nipone.
Mimi si nitakusaidia, wenye wamekufanya hivyo ndio watakuja kukusaidia. Tufanye wenye tutawafanya. Kwa kitu kile wataitisha tuwape wakufanya. Na mimi nakufanya aje mimi si mimi.
Na si alikuweka kwa hii situation.
Mimi nikuweka. Lakini alikuja kukutengeneza, mimi nitawasimamia. Kwenye naweza.
Ukinisaidia sitawahi rudia hata kidogo. Juu sasa imefikia mahali Wambui naona ni mbaya sana mwanaume akikaa hivi.
Ni aibu, ni mbaya, ni aibu.
Juu umekuja wewe nisaidie tu tafadhali.
Mimi nitajaribu ku get in touch either na daktari ama huyu bwana ya Jennifer. Nione one of them mwenye atakubali. That's the only thing that I can help with. Na juu sasa umesema maombi umejaribu, umeomba, umeomba imeshindikana na hii ndio unataka. Si by the way people, sio mimi, ni yeye kutaka. Yeye amesema anataka daktari. Hiyo ikuwa maoni yangu, ni maoni yake. Nataka watu pale pia wenye wanashinda wakisema ati kwani umeacha Mungu, umeacha Mungu. No, I believe in God and I trust God. Lakini ikifika mahali client anakuambia anataka daktari, utafanya nini? Utakataa? Huwezi kataa.
Mimi mwenyewe nimefika mwisho.
Unaelewa? So yeye mwenyewe anasema amefika mwisho. The only thing yenye anataka ni daktari ama the person who did this. So
hapo ndio naona anaweza ponea.
Hapo ndipo ameona anaweza ponea. Mimi ni nani nimkataze? Na yeye ni mtu mkubwa. Unaelewa? Na hii maneno si ati Mungu hawezi saidia mtu apone, anaweza.
Anaweza. No, penye imani ya mtu
Penye imani ya mtu iko ndipo unapeleka. That's all. Na si eti kumaanisha hawa daktari hawasaidii, anasaidia. Unaona? Juu yeye anajua mambo yenye umerushiwa.
Kabisa.
Anyways, mimi nitajaribu Mama Esther, nitajaribu vyovyote vile venye nitatafuta daktari, nikimkosa nitatafuta huyu mwanaume bwana ya Jennifer. Nikimkosa nitakupigia nitafute daktari. Unaelewa? Yeah. So you give me, hata nitatoka hapa saa hizi niende nikamwangalie. Nipigie Jennifer niulize kama bwanake yako, kama atapatikana well and good.
Utakuwa umenisaidia sana.
Ni aibu bana, ni aibu, ni aibu.
Sana sana sana. Jumia pia mimi mwenyewe naumia. Naumia sana. Uko kwa nyumba hakuna kitu unaweza fanya Wambui. Na mimi makosa nilikubali, nimekubali nilifanya na nisaidiwe. Juu sasa hakuna vile nitaendelea na hii situation.
Ni sawa sawa.